Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 19. Masomo yetu ni mwaka A wa kanisa, na tunaanza na somo letu la kwanza. Somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19. Sasa hapa tunaona Nabii Eliya. Nabii Eliya hapa, kabla hili somo sasa, Nabii Eliya alishafanya ule muujiza mkuu uliompatia utukufu hali ya juu katika mlima Karmeli, pale mahali ambapo aliwashinda wale mabaali, wale miungu wale ambao watu walikuwa wanawategemea. Eliya akaita moto kutoka mbinguni ukaja ukalamba ile sadaka. Yaani baada ya ile tukio watu waliishia kumwamini Mungu wa Eliya na kutukuza. Sasa kipindi hicho kumbuka, Jezebel ni mke wa Ahabu, na Jezebeli alikuwa upande wa ile miungu sasa ya Baali. Hakufurahi kwa sababu Eliya alipata sifa sana. Huyu Jezebeli akatangaza hali ya hatari kwa nabii Eliya. Eliya ikabidi akimbie. Katika kukimbia akakimbilia nyikani, jangwani. Akiwa kule jangwani, yani akapata kiu, akateseka mpaka akifikia mahali akaomba Mungu, naomba uniue tu. Lakini Mungu hakumuua, akatuma malaika wakaja wakamlisha kunguru, wakamletea mkate, akala, akaanza safari ya siku 40. Akapanda akafika mlima Horebu. Mlima Horebu au mlima Sinai. Ukisikia Horebu au Sinai ni mlima huo huo tu, ule mlima ambao Musa alipokea amri za Mungu. Eliya naye akakwea, akapanda katika harakati za kumkimbia Ahabu na Jezebel, akapanda mlimani. Akapanda siku 40, akafika, akaenda kujificha kwenye pango. Siku zote pango ilikuwa ni sehemu ya faraja, sehemu ya kutafuta kama refuge, faraja, na sehemu ambayo pia Mungu ukiwa pangoni huko alikuwa anatoa pia maono. Pengine wakati umelala unaweza kupata maono. Kwa hiyo akaenda kujificha kwenye pango ili atulie kwanza. Na Mungu sasa kwenye somo la leo anamuuliza, unatoa nini hapa? Mahali ambapo uko hapa kwenye pango, unatoa nini hapa Eliya? Ehe. Sasa anaambiwa atoke nje. Mungu anamwambia toka nje. Anapotoka nje ya pango anasimama karibu na mlango wa pango. Sasa yanatokea mambo matatu. Haya mambo matatu vilikuwa ni vitambulisho vya Mungu. Ya kwanza upepo, tetemeko la ardhi, alafu na moto. Hivi vyote vilikuwa vitambulisho vya Mungu. Upepo nasema roho wa Mungu anapita. Nakumbuka siku ya Pentekoste ukaja upepo kutoka mbinguni juu, inawakilisha Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu, upepo. Alafu earthquake au tunaweza kusema, tunasema ni tetemeko la ardhi. Tetemeko la ardhi linavyotetemesha ardhi, maanake wanasema kwa Kiingereza God is shaking the creation. Mungu anatetemesha uumbaji. Maanake ni kama ameshika tu, kama mtu ameshika sahani, kile ulichokiumba, yani unaweza kukitikisa tu kwa dakika mbili hivi kuonyesha kwamba mimi nina uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo earthquake au tetemeko lilikuwa linamtambulisha pia Mungu. Lakini moto pia ulikuwa unamtambulisha Mungu. Nakumbuka Musa alivyoenda akakuta kichaka kina waka moto, akaambiwa vua viatu, hapa mahali ni patakatifu hapa. Lakini pia kumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa wanapita kule jangwani, kuona nguzo ya wingu mchana na moto, wingu ya moto, nguzo ya moto usiku. Kwa hiyo moto, hivi vitu vitatu hivi vinatambulisha uwepo wa Mungu. Lakini sasa wakati Eliya alipoambiwa na Mungu atoke nje, akatoka nje ya pango, akiwa kwenye mlango wa pango, vyote hivi vikafanyika. Kwanza upepo ukapita, lakini tunaambiwa Mungu hakuwepo. Ikapita tetemeko, Mungu hakuwepo. Ikapita moto, Mungu hakuwepo. Baadaye ikapita hali ya ukimya, utulivu. Hapa sasa Eliya anachukua nguo yake, anajifunika, anapiga magoti, anaficha uso, total submission. Yani maana hapa anajikabidhi kwa Mungu, ni ishara ya utakatifu. Yani huyu Mungu ni mtakatifu, mimi siwezi kujibizana naye.
Ni kana kwamba Eliya huyu anapewa tena faraja. Amekimbia, kumbuka alikuwa amejificha kwenye pango. Mungu anakuja kwake. Kumbuka wakati Mungu alipokuwa anatokea kwa haya mambo matatu, kwa dhoruba, kwa tetemeko na kwa moto, wakati mwingine alikuwa anakuja kama punishing God, akionyesha nguvu zake za kuadhibu. Lakini kipindi hiki kwa sasa anakuja kwa Eliya, hahitaji kuja kwa hivyo vitu, anakuja katika hali ya ukimya na utulivu kumfariji mtumishi wake ambaye amekimbizwa na kina Ahabu. Kipindi hicho mfalme, viongozi wa serikali wa kipindi hicho waliomkimbiza Eliya, wanataka kumwangamiza kwa sababu wamemwona kama threat. Yeye anaamua kwenda kujificha kwenye pango. Sasa akiwa amejificha kwenye pango, upepo, I mean, Mungu anakuja sasa. Upepo unapita, ile tunasema earthquake au tetemeko, baadaye inapita moto, lakini hayupo. Mungu hayupo katika haya yote matatu. Mungu anakuja katika utulivu, anakuja kumfariji tena mtumishi wake. Ni kana kwamba anamwambia Eliya, usiogope, toka sasa, endelea na utume, mimi niko na wewe na kutia nguvu. Kwa hiyo Mungu hapa anampa faraja. Kwa hiyo hahitaji kuja kama Mungu anayeonyesha ukuu wa kuangamiza, kuteketeza kwa vitisho na kwa dhoruba. Hapana, anakuja kama Mungu mwenye kutoa comfort, Mungu anayetoa faraja. Anamfariji nabii Eliya. Na baada ya Eliya kufarijiwa sasa, anaendelea na utume wake. Alikuwa na hofu. Ndugu zangu wapendwa, hiki ndicho kitakachotokea. Wale watumishi wa Mungu ambao wanapigana kwa ajili ya Mungu, wanamtetea Mungu, wanaonyesha ukuu wa Mungu, Mungu ndiye faraja yao. Pale mahali ambapo wapo wengi ambao wanasema ukweli duniani hawapendwi, wanakimbizwa. Kuna akina Jezebeli wengi, wapo akina Ahabu wengi ambao wasiopenda watu wa kusema, wanaosema ukweli hawataki kuwaona. Kwa hiyo hawa wamekuwa wakikimbia, wengine wanaenda kutafuta mapango ya kujificha. Mapango ya kujificha siku hizi tunaweza kusema wanakimbilia nchi za watu wengine, kuna kujificha kwenye nchi za watu wengine ili mkono wa Jezebel usiwakute. Wapo pengine wamekimbia nchi, wanaenda kujificha ili wasije wakauawa. Wapo namna hiyo. Nabii Eliya alikimbia akaenda kujificha kwenye pango. Mungu alimpa chakula. Chakula hiki akatembea siku 40 bila kula kitu kingine chochote. Akapata nguvu. Unaweza kusema hiki chakula kina nguvu kiasi gani? Ndivyo inavyokuwa. Mungu akiamua kumtia nguvu mtumishi wake, atatuma hata kunguru wamsaidie. Na yeyote yule atakayeamua kushindana na mtu ambaye anapiganiwa na Mungu, hakika hutaweza kushinda. Hakika utaishia tu kufeli, utaishia tu kuwa na hali ambayo sio nzuri. Ndugu zangu wapendwa, Eliya alikuwa amejazwa hofu, lakini Mungu, imani yake kwa Mungu inafufuliwa na Mungu mwenyewe. Na kweli kwenye dunia sasa hivi haya mambo mawili ni muhimu sana, yanaweza ka-affect maisha yako jinsi unavyoishi. Kitu cha kwanza, hofu. Yaani hofu ikiingia kwenye maisha yako inaweza ikakutetemesha, ika-affect hata kazi zako, jinsi unavyofanya kazi uka-affectika kabisa, yani ukashindwa kufanya kazi vizuri. Unakumbuka ule mfano, kuna nishakusikia kuna padri mmoja aliutoa mfano ule wa yule mtu ambaye alikuwa amepanda kwenye daladala akawa anatishia watu akatishia watu. Kwanza akawaambia huyu ilikuwa ni mzee fulani aliibiwa nauli. Baada ya kuibiwa nauli ndo akaanza kuambia watu kwenye daladala, nirudisheni nauli yangu, bila hivyo nitafanya nilichokifanya juzi hapa. Watu wakaanza kuogopa. Wakaendelea, wakakaa kimya, akarudia tena, nirudisheni nauli yangu, kama sio hivyo nitafanya nilichokifanya juzi hapa. Watu wakauchuna tu. Akarudia tena mara ya tatu, nasema narudia mara ya tatu na ya mwisho, nirudisheni nauli yangu, kama sio hivyo nitafanya nilichokifanya juzi. Watu wakabidi, mzee kijana mmoja akasema, jamani, tuchangeni hela tumpe huyu mzee. Wakachanga hela wakampa. Basi yule mzee akasema asanteni. Yule kijana akabidi muulize yule mzee, hivi kwani mzee juzi ulifanya nini? Maanake kama watu walitishika kidogo. Akamwambia, mimi juzi niliibiwa nauli hivi hivi. Nilichokifanya nilishuka kwenye daladala nikatembea kwa miguu mpaka nyumbani. Watu walifikiri pengine alifanya labda kitu cha ajabu. Na hapo hapo mzee akafika, Akashuka kwenye gari akaondoka. Watu wakawa wanabaki. Yaani kumbe alikuwa ametembea kwa miguu. Lakini mzee aliongea maneno ambayo yaliwatia watu hofu. Pengine wengine walikuwa wanaogopa, pengine siku hizi maneno wanasema pengine atatupiga juju au pengine atatuloga, pengine sijui atatufanyaje. Watu wakawa na hofu. Ndivyo inavyokuwa. Hofu ikiingia kwenye maisha yako unaweza usifanye kitu chochote. Hofu ina affect mambo mengi. Utasali utaona kama Mungu hasikii. Utaenda kulala utaona kama unalogwa. Utakula chakula chako wakati mwingine tumbo lako haliko vizuri, unaanza kuona kama umelogwa. Yaani wewe unakuwa mtu wa wasiwasi, mashaka. Hofu ikiingia kwenye maisha yako inakuharibia mambo mengi sana. Lakini imani, kuna hofu na imani. Imani ikiingia, ukimwamini Mungu, ukasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatayumbishwa, hatatikisika. Yaani kila utakachokuwa unakifanya unakuwa mtumainia Mungu. Kwa hiyo hofu inakuwa imeondoka, unakuwa jasiri. Kwa hiyo angalia haya mambo mawili yanatakiwa yawepo kwenye maisha yako. Ukimwamini Mungu, hofu ikikaa pembeni, yaani utapitia changamoto, utateswa, utapigwa na watesi, lakini utasimama, utajua tu kabisa mimi Mungu namtumainia, nasimamia ukweli hata pale mahali naponigharimu, hata kama pale mahali naona kama nitakata shingo, pengine nitauawa, lakini nakutumainia wewe Mungu. Imani. Unapokuwa na imani, hofu inaondoka, unasimamia ule kweli ya Mungu, na Mungu siku zote akiona unajitoa kwa ajili yake, yeye hawezi kuacha kujitoa kwa ajili yako. Kwa ndugu zangu wapendwa, hofu na imani ni vitu ambavyo usipokuwa makini vinaweza vikakusumbua sana. Ukikaribisha hofu, ujue imani itakimbia. Ukikaribisha imani, hofu itakimbia. Kaa na imani. Ukishakaa kwa imani, utashinda mambo mengi. Imani ndiyo aliyopaswa awe nayo Petro. Tunaona leo Yesu anaendeleza pale ile Injili ya Jumapili iliyopita, baada ya Yesu kuwalisha watu kwa mikate na yule samaki kuongeza. Leo Yesu ameenda mahali kwenda kusali na analazimisha wanafunzi wake waende, waondoke. Baadaye Yesu anatembea kwa miguu juu ya bahari, anawafuata. Wale mitume baada ya kumuona wanakuwa na wasiwasi, wanaogopa, wanaona Yesu anakuja, wanaona kama hapana, huyu sio yeye, pengine ni mzimu, ni kivuli fulani. Hapa kabla tujaendelea hiki kwamba Yesu anakuja, lakini wanaona kama mzimu fulani. Nimewahi kusema wakati mwingine neema inaweza ikawa inakuja kwako, lakini ukaiona kama matatizo. Mungu anatuma zawadi kwako, lakini ukaitazama ukaona shida. Wakati mwingine Mungu anaweza kaficha baraka yako katikati ya shida. Yaani ukapitia changamoto nyingi, ukapita, kumbe anakupitisha tu. Kumbe yani hapo ni kama harakati za kufungua boksi mpaka ukute zawadi iliyowekwa ndani ya boksi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunaweza tukapitia mengi, changamoto nyingi, tukapata mateso mengi. Tambua, pengine umekuwa kama wale mitume, unapotazama hivi unaona kama hakuna kitu chochote, unaona kama vile ni mzimu, unaona kama vile Mungu amekuacha, lakini endelea kufungua box mpaka uikute zawadi. Mungu anaweza akaficha zawadi yako katikati ya matatizo. Jifunze kutembea katika matatizo hayo mpaka uikute zawadi. Usiache, usikimbie. Nenda, fanya kazi mpaka uikute ile zawadi ambayo Mungu ameifunga katikati ya box. Unaweza kuta unapambana changamoto, watu wanakusema unafanya hivi, unahangaika, wengine unaweza kufungwa hata gerezani, ukanini, lakini kuna kitu Mungu anataka mpaka ukifikie. Usiwe na wasiwasi, muamini Mungu, simama imara. Hakika ile zawadi utakuja kuifungua na baadaye utasema kwa kweli haikuwa rahisi kufikia hapa. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatutaka tuwe watu wa imani. Katika Dominika ya leo tumuombe sana Mungu atusaidie tuwe watu wa kumtumainia Mungu kama Nabii Eliya. Nabii Eliya ubinadamu wake ulijitokeza baada ya kusikika kwamba anataka kuuawa, alikimbia. Na kweli kuna wakati mwingine hata sisi tunatishiwa, wengine tunaogopa kusema ukweli, au baada ya kusema ukweli tunatafutwa, pengine tuuawe, au wengine tunatafutwa, hatupendwi, tunawekewa vikwazo. Lakini ni kuombe, Mungu anaona. Kuna jicho ambalo halizimi, ni kama CCTV, halizimi hata kidogo. Juzi nilipata nafasi ya kutembea tu kwenye makaburi ya ndugu zetu mapadri wenzetu ambao wamefariki. Nikatembea tu nikawa naangalia. Yani kati ya yale makaburi nilikuwa nasoma yale majina. Karibu mapadri sijui wangapi.
Yaani karibu wote nawajua bwana. Na wengine niliwaona kwa macho yangu hivi. Baadaye nikasema jamani. Kwa hiyo kama kipindi kimeanzia huku, manake na sisi tunaendelea. Sasa nikasema hivi, mwanadamu katika fahari yake yote hii, katika maringo yake yote na kujifanya kote hivi na kujinyanyua kote hivi, mwisho wake ni hapa. Nikaishia tu kung'olea yale makaburi, nikang'olea majani, nikatazama. Kweli ndugu zangu wapendwa, hapa duniani tujifunze hekima. Tunang'ang'ana, watu tunapambana, tuwe na mali, tunaumizana, tunatesana, tunanyonyana, tunadhulumiana, ili tu tuwe na maisha mazuri, tuendeshe magari mazuri, tujenge nyumba nzuri, wakati wengine hawana hata dawa. Nikitazama yale makaburi nasema, Mungu tufundishe hekima. Mungu tufundishe unyenyekevu. Tujue hapa duniani maisha ni mafupi sana. Mwalimu wa zamu anamaliza zamu, unaondoka. Sisi wote tuko zamu, tukimaliza tunaondoka. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Yesu atusaidie. Yesu leo katika somo la Injili anatembea juu ya maji na kuwafuata wanafunzi wake kama alivyowaambieni, waliokuwa wakihangaika na mawimbi baharini. Petro anathubutu kumwendea Yesu, lakini anaanza kuzama, aliogopa upepo. Yesu anamshika na kusema, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Tafakari hii ndugu zangu inatufundisha kuwa maisha ni kama bahari yenye mawimbi. Kweli huku duniani kuna mawimbi mengi sana yanapiga sana, mengi sana yanapiga bahari hii ya dunia hii, na kwenye bahari kuna kila aina ya takataka. Tusiposhikwa mkono na Yesu tutazama. Tutazama. Tumuombe Yesu atusaidie, atushike mkono pale mahali ambapo tumekata tamaa, tumesemwa vibaya, tumesingiziwa, hatuna, hali ya uchumi ni mbaya, tunaumwa hospitali, hata bima ukienda wakati mwingine unaambiwa haitumiki, unaambiwa kanunue dawa nje, pesa yenyewe ya kununua hauna, mafuta bei yanapandishwa kila siku. Unajiangalia unasema, hivi Yesu, umenileta hapa duniani je nitesekee hapa? Kwa nini watu wengine haya mambo hata hayawahusu? Lakini unaweza kukuta ni mwanadamu tu aliyekaa anapanga tu bei akijisikia. Leo nahitaji hela hii, anaamua tu, hajalishi, anazichukua kwa maskini, anazichukua kwa watu. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Yesu awaguse hawa, awashike mkono, watusaidie tuweze kupita vizuri katika hii bahari ya machafuko hapa duniani. Tunapokuwa na matatizo, umaskini, magonjwa, hofu na changamoto za mahusiano, tunapaswa kumtazama Yesu na kumwambia Bwana niokoe, kama Petro alivyomwambia Yesu, niokoe Bwana, niokoe. Tunazama. Kuna watu wenye ndoa ngumu, watu wanapigana, watu wametazama kwenye simu wamekuta michepuko ya kila aina, picha za uchi, wengine wanaongea, yani ni nasty, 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 vitu vibaya, watu wanaumia, wana maumivu. Yesu, tushike mkono, tunaomba utushike mkono. Mshike mkono mama yule ambaye yuko kwenye familia yake, ambaye mume wake anamtesa, hana raha, hana amani, mume ni mkorofi. Kwanza akiambiwa kitu chochote na mke wake hasikilizi. Wapo wanawake ambao hawamsikilizi mume hata kidogo, kila anachoongea baba inaonekana kama vile Bwana, washike mkono katika mahusiano yao, waweze kukutumainia, wasikuache katika changamoto hizi zote za mahusiano. Naomba Bwana wakushike mkono, wewe washike mkono na wao wajishikilie vizuri, uweze kuwaokoa. Imani ni ufunguo, ndugu zangu, wa mafanikio. Kidogo tulicho nacho tukikitumia vizuri kwa imani, kitazaa matunda makubwa sana. Nakumbuka Yesu alituambia tuwe na imani hata kama punje ya haradali, tutafanya mengi. Ndugu zangu, imani kidogo kwa Kristo ina uwezo wa kukufanyia miujiza mingi. Kumbuka Yesu alivyokuwa Nazareti, anasema hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Imani inafanya miujiza itendeke. Hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kumbe kuamini kunafanya miujiza itendeke. Kwa hiyo na wewe jitahidi uweze kuwa na imani ili Mungu aendelee kukutendea miujiza mingi zaidi katika maisha yako. Yesu hakuhitaji imani kubwa kutoka kwa Petro, bali alimtaka tu aanze tu na kile kidogo alichokuwa nacho. Lakini Petro alianza na akaona shaka. Ndugu zangu, nasi tunaitwa kuanza safari yetu ya kiroho kwa imani kidogo tu.
Tukijua kuwa Mungu huiongeza pale tunapoendelea kujitolea kwake. Hakika Mungu hatatuacha, atatushika mkono ili tuendelee mbele zaidi. Bahari shwari haitoi wana maji stadi walio wazuri au manahodha wazuri. Hata barabara yenye isiyokuwa na makorongo haimtengenezi dereva mzuri. Kwenye maisha tunaweza kukutana na makorongo, tukutana na changamoto mbalimbali. Kwa kweli haya yote yanatufanya tuwe na tukomae kiimani na tujue kwamba Mungu hatatuacha katika changamoto. Nabii Eliya alivyohangaika, lakini Mungu, hebu fikiria Mungu jinsi alivyomtetea. Hebu assume pale walikuwa manabii waliokuwa wanamwamini Baali karibu 400, alafu yeye alikuwa peke yake anayemtetea Mungu wa kweli. Hebu jaribu kuassume kwamba Mungu asingeshusha ule moto uje uteketeze zile sadaka, Eliya ingekuwaje? Eliya angeaibika kiasi gani? Lakini Mungu hakukubali, akashuka akateketeza sadaka ile. Eliya akatoka kwa ushindi. Lakini badala ya watu kushangilia, wanataka kumuua. Jezebeli anataka kumuua Eliya. Ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha. Pale mahali ambapo Mungu atakutumia wewe kutafuta ushindi, kuna watu wengine hawatakuelewa, watatamani hata kukumaliza. Kwa hiyo dhoruba kwenye maisha yako ya utume itatokea. Eliya anaambiwa simama, toka nje. Na wewe pale mahali ambapo umekwama, huko ulikojificha, unapoogopa kusema ukweli, kusaidia watu, simama, toka nje, toka kwenye pango, nenda kashuhudie makuu ya Mungu. Mungu anakupa faraja tena sasa hivi, nenda kashuhudie makuu ya Mungu. Dhoruba inatufundisha, dhoruba inatujenga na inatufanya tuwe hodari zaidi. Unapokutana na changamoto mbalimbali, mchezaji aliyepitia dhoruba akakutana na kocha ambaye amempiga tizi la kweli, anamfanya ashinde mechi nyingi katika maisha. Na wewe nakuomba, changamoto zinazotokea kwenye maisha yako, jua kwamba Mungu anataka kukuimarisha uwe smart zaidi. Tunapopambana na mawimbi ya maisha, ndugu zangu, tuwe na imani thabiti, tukijua kuwa hakuna dhoruba isiyo na mwisho. Hakuna dhoruba isiyokuwa na mwisho. Tutafika kwenye bandari ya salama, hakika tutafika. Wale tunaopitia changamoto mbalimbali, hakika Mungu atatufikisha kwenye bandari ya salama, na atakayetushika mkono ni Yesu mwenyewe. Tuwe na imani kama imani ambayo Paulo anatamani katika somo la pili Wayahudi wawe nayo. Paulo anatamani yani Wayahudi kwa nguvu zote wamwamini Kristo, wawe kama yeye. Ndugu zangu wapendwa, Paulo anajua kumwamini Kristo kuna furaha yake. Na wewe nakuomba endelea kumwamini Kristo. Licha ya Paulo kwamba yuko gerezani, lakini bado anatamani wenzake, Wayahudi wenzake waweze kuwa na imani kama ya kwake, wamwamini Yesu, ili kwa imani hiyo waweze kupata ukombozi. Leo tuombe kuwa na imani juu ya Mungu, tuwe wavumilivu kwenye utume, tuwe kama Nabii Eliya, tumtumainie Mungu tukijua Mungu ametushindia. Alimshindia Eliya katika mlima Karmeli, lakini Mungu amejidhihirisha kwake akiwa anamfariji katika mlima Horebu, mlima Sinai. Na wewe katika Sinai yako, katika pango ulilojificha, Mungu atakupa baraka vile vile. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.